Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ni matumaini yangu kwamba wewe ni mzima popote ulipo unayenitazama sasa hivi. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Isaac Yonah. Leo ninakuletea somo zuri ambalo naamini utajifunza na ninaamini kuna kitu ambacho Mungu anaendelea kukifanya kwenye maisha yako. Kabla sijaendelea, ningependa tuombe. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema yako, tunalitukuza jina lako. Asante kwa haya maarifa ambayo Mungu anaenda kutufundisha. Yote ambaye Mungu ananitazama sasa hivi, katenga muda wake kwa ajili ya kusikia haya maarifa. Bwana Yesu, kamvushe sehemu ambayo alikuwa amekwama. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu kwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Masikio yetu ya ndani yakasikia yale ambayo ni ya kwako, ili yakapate kutujenga katika hii safari tulionayo. Katika jina la Yesu Bwana nakushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema hapo awali kwamba siku ya leo kuna kitu cha kujifunza, kuna jambo ambalo natumaini litaweza kukufikisha na kukuvusha sehemu fulani. Kitu ambacho tunaenda kukiangalia siku ya leo kinasema umuhimu wa amani ya Mungu katika mioyo yetu, au umuhimu wa amani ya Mungu katika moyo wako, umuhimu wa amani ya Mungu katika moyo wako. Najua kuna mstari ambao unatoka katika Mithali 4:23, ni mstari ambao umekuwa ukiusikia unaosema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kuna kitu ambacho natamani tuweze kukiangalia, na kama kichwa cha somo kilivyozungumza kinagusa vitu vikubwa viwili ambavyo natamani na naamini tunaenda kuvielewa siku ya leo, kipengele cha amani na kipengele cha moyo. Na somo letu linasema umuhimu wa amani katika moyo. Sasa kama Biblia inavyoweka wazi kwamba lazima tujifunze kulinda mioyo yetu kuliko vile vyote ambavyo tunavilinda, kwa sababu huko ndo zinatoka chemichemi za uzima. Sasa kwa nini umuhimu wa amani katika moyo? Umuhimu wa amani katika hii mioyo ambayo imelindwa. Na kwa nini tunatakiwa tutambue umuhimu wa amani katika mioyo ambayo tunatakiwa kuilinda? Jambo la kwanza ambalo inabidi ulijue ni kwamba maisha ya mwanadamu, mazingira ambayo anakutana nayo mwanadamu kila siku yamejawa fujo nyingi, yamejawa matatizo mengi, yamejawa shida nyingi, ambayo matatizo haya, shida hizi zinakuja kwa ajili ya kuushambulia moyo ili ukose amani. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu sana, kama kuna assignment ya kulinda moyo, maana yake kuna mashambulizi yanayokuja ndani ya moyo wako, na mashambulizi yanayokuja ndani ya moyo wako lengo lake ni kuondoa amani ya Mungu katika maisha yako. Sasa amani ni kitu gani? Nitaweza kukupa maana fupi ya amani, naamini utaweza kuielewa. Amani ni utulivu wa kimungu ndani yako unaokupa sababu ya kufanya vitu kwa mapenzi ya Mungu. Unapozungumza amani ni moja kwa moja unamgusa Mungu. Hauwezi kugusa amani bila kumgusa Mungu. Kwa hiyo amani ni utulivu wa kiungu ndani yako, ambao utulivu huu unakupa sababu ya kufanya vitu kwa mapenzi ya Mungu. Mtu yoyote ambaye ana amani ndani yake, mtu huyu amejawa utulivu wa kiungu. Utulivu huu wa kiungu unamfanya awe na sababu ya kufanya vitu vingi. Na ndio maana huwa tunasisitiza kwamba lazima ujifunze kuwa na amani katika kila jambo unalofanya. Na Mungu amekuwa ni mwepesi wa kuzungumza na mwanadamu kwa njia ya amani, kwa sababu anapokuwa anaachilia amani ndani ya moyo wako, anaachilia utulivu, ambao utulivu moja kwa moja unakuongoza kufanya vitu katika mapenzi ya kwake. Kwa hiyo lazima ujue umuhimu wa utulivu wa kimungu kwenye maisha yako, kwa sababu unapokosa amani huwezi kupata sababu ya kufanya vitu. Unapokosa amani huwezi kupata sababu ya kufanya huduma. Unapokosa amani huwezi kupata sababu ya kuendelea na maono ulionayo. Unapokosa amani huwezi kupata sababu ya kufanya biashara ulionayo, kwa sababu amani ndio inayokupa sababu ya kufanya hivyo vitu ambavyo unavifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitasoma kitabu cha Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 6 na mpaka ule mstari wa 7. Biblia inasema vizuri, inasema kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote. Alafu anasema hivi, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Anasema haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Ukisoma katika version ya Kiingereza inasema kwamba be careful for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request he made known unto God. And the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your heart and minds through Christ Jesus. Ukiangalia hapo kuna kitu kinazungumzwa vizuri, inasema na amani. Anasema na amani ya Kristo na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa ni kwamba amani inapokuwa ndani ya moyo wa mwanadamu inakuja kuhakikisha ulinzi, inakuja kuhakikisha inahakikisha kwamba moyo wako unatunzwa katika hali ya kiungu. Kama nilivyosema kwamba amani ni utulivu wa kiungu. Kwa hiyo amani inapokaa ndani yako moja kwa moja inatengeneza mazingira ya Mungu kukaa ndani yako, kwa sababu Mungu wetu anakaa mahali penye utulivu, na mahali penye utulivu ni mahali ambapo panakuwa panafanyika mapenzi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua na kutambua amani ya Mungu katika maisha yako. Amani ndio ambayo itakufanya uweze kufanya vitu fulani na vikaenda. Kuna watu wengine ambao wakiamka asubuhi utakuta wanakosa amani hata kufanya vitu fulani. Wanapokosa amani labda ya kwenda kazini, na anapokosa amani anashangaa huko alipokuwa anaenda kwamba kuna ajali imetokea, anakuwa elewi ni kwani. Kumbe Mungu anapokuwa anaiondoa amani yako anaondoa ishara kwamba anakuwa anakupa ishara kwamba kuna sehemu, kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yako ambacho moja kwa moja kinaniondoa mimi, hakina utulivu ambao upo katika moyo wako. Kwa hiyo ndio maana Mungu ni mwepesi kuzungumza na sisi kwa njia ya amani, kwa sababu amani ndio ambayo inaachilia utulivu ili tuweze kuyaona mapenzi ya kwake katika maisha yetu. Kwa hiyo sasa angalia kitu cha ajabu sana ambacho natamani nikupe. Utulivu huu wa kimungu ndani ya moyo wetu unasababishwa na uwepo wa imani katika mioyo yetu. Kwa sababu Biblia inaweka wazi kwamba imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo huu uhakika wa mambo yatarajiwayo, unapokuwa na uhakika na sehemu na kitu unachokifanya, unapokuwa na uhakika na yale mambo ambayo unakuwa unashughulika nayo katika maisha yako, automatically unakuwa unapata utulivu wa kiungu unaokupa sababu ya kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo moja kwa moja unapokuwa unatambua umuhimu wa amani katika maisha yako, lazima ujifunze kuwa ni mtu wa kuamini, kujifunza kuamini kile ambacho Mungu anakileta kwenye maisha yako. Kwa mfano, Mungu amenipa huduma, natakiwa nifanye huduma. Kama nisipoamini ya kwamba Mungu aliyenipa huduma ataniwezesha kuifanya hii huduma, sitakuwa na utulivu wa kiungu wa kuifanya huduma kwa mapenzi ya kwake. Lazima ujifunze kwamba imani inakutengenezea wewe kuvifikia vitu visivyoonekana, kuvifikia vitu visivyoonekana katika muda ambao vitu pengine havijaonekana kabisa. Kwamba tunaamini wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini ndani yako lazima utengeneze mazingira ya kuwa na ya uhakika kwamba Mungu ndiye aliyekuita na ndiye ambaye atakupa nguvu ya kufanya hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo amani ya Mungu kwenye maisha yako, amani ya Mungu kwenye maisha yako inasababishwa na imani ambayo iko ndani ya moyo wako. Na imani hii haiji katika namna nyingine yoyote. Biblia inasema imani hii inakuja kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Nataka nikupitishe kwenye kifungu fulani cha Biblia alafu utanielewa zaidi. Ukisoma kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 15 na ule mstari wa 16, Biblia inasema hivi: na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Alafu mstari wa 16 Biblia inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Angalia Biblia inavyoweka wazi. Inasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Kwa nini neno la Kristo likae kwa wingi? Neno la Kristo linapokaa kwa wingi linatengeneza msingi wa imani. Likitengeneza msingi wa imani, automatically unakuwa unapata utulivu wa kiungu na kuanza kuyaona mambo ambayo unatakiwa kuyafanya katika maisha yako yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo kuishi kwenye mapenzi ya Mungu au kwenda kutembea kwenye mapenzi ya Mungu kunategemeana na utulivu wa kimungu kwenye maisha yako. Sasa shetani anachokifanya sasa hivi, analeta mazingira mengi ya disturbance, analeta mazingira mengi ya kukosa utulivu ndani yako. Ukishakosa utulivu ndani yako, hata imani yako inateteleka. Imani yako ikishateteleka, unakuta hata mambo mengi unakuwa unayafanya tu kwa sababu unayafanya, na unajikuta unaishi nje ya mapenzi ya Mungu kabisa. Kwa nini? Kwa sababu utulivu katika moyo wako umeshaondolewa. Kwa hiyo kitu ambacho natamani uweze kukielewa unayenitazama sasa hivi, Mungu kukufanya hivyo ulivyo, anatamani uweze kutengeneza mazingira ya moyo wako kwanza kupata utulivu kwake, na utulivu kwake hauji pasipokuwa na imani, kwa sababu anajua duniani unapoishi mazingira yako mengi sana yanayopambana na imani yako. Kwa hiyo unapolinda, unapojifunza kulinda moyo wako, haujifunzi tu kulinda moyo, unalinda imani yako. Na wakati unalinda imani yako unatengeneza utulivu wa kimungu, ambao utulivu huu wa kimungu unakuwa una uwezo wa kusikia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako. Utulivu wa kimungu ni wa muhimu sana. Amani ya Mungu ni ya muhimu sana kwenye maisha yako, kwa sababu itakusaidia kuweza kumsikia Mungu kwenye maisha yako. Itakusaidia kuweza utakuwa ufanyi vitu tu kwa ajili ya mapenzi ya kwako, lakini utakuwa unafanya vitu kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya utulivu wa kimungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo angalia maono uliyoyabeba, angalia ndoto ulizonazo, angalia mipango ulionayo. Sikia nikwambie, shetani afurahii hiyo mipango ambayo unayo. Shetani afurahii hayo maono ambayo unayo. Shetani afurahii hiyo biashara kubwa ambayo unatamani uifanye. Shetani afurahii kile ambacho unatamani kukifanya kwa ajili ya manufaa ya Mungu na manufaa ya kuwagusa watu. Anachokifanya, analeta disturbance kwenye maisha yako. Analeta tu mazingira, analeta mawimbi, analeta ngurumo, akileta ngurumo, akileta mawimbi, unajikuta kabisa unatoka nje ya mapenzi ya Mungu, unatoka katika kile ambacho Mungu amekikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini kabisa ushawahi kusikia vile ambavyo Petro alitembea juu ya maji. Alipotembea juu ya maji, kwamba aliweza kutokana na moyo wake kupata amani na kujawa utulivu, ikamtengenezea imani ya kuweza kutembea juu ya maji. Na alipoweza kutembea juu ya maji, Biblia inazungumza vizuri, inasema kwamba ngurumo na mawimbi yalikuja. Zilipopiga zile ngurumo na yale mawimbi, Biblia inasema kwamba Petro alipozisikia akazama. Na alipozama ni kwa nini? Yesu anaenda kumdaka, anatambua tatizo lake la kwanza na analitambulisha tatizo ambalo Petro alikuwa nalo lililosababisha Petro azame. Anasema, kwa nini ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Kuna vitu vingi vinakuja kwenye maisha yako vinaweza vikasababisha ukawa na ukakosa imani. Angalia, ngurumo na radi zinamfanya Petro anakosa tena imani ya kutembea juu ya maji. Anajikuta anazama kwa sababu ya ule utulivu uliondolewa na zile ngurumo na zile radi. Kuna mazingira yanakuja kwenye maisha yako yanatamani kukutoa kwenye huduma unayofanya, yanatamani kukutoa kwenye biashara unayofanya. Lakini kitu cha muhimu na cha msingi cha kutakiwa kujua ni kwamba lazima ujifunze kulinda moyo wako. Unapolinda moyo wako, lazima ujue kujifunza kutengeneza uhakika na kile ambacho Mungu amekileta kwenye maisha yako. Petro angekuwa na uhakika kwamba Mungu Yesu aliyemruhusu kutembea juu ya maji angeweza kusimamisha zile ngurumo, pengine asingeweza kuzisikia zile ngurumo. Kinachokufanya usisikie changamoto, kinachokufanya usikie hayo matatizo unayokutana nayo, kinachokufanya uweze kusikia kama ni wewe umekuwa ni mtu wa changamoto kuliko watu wengine, ni kwa sababu umeweka mazingira ya kusikia zaidi mazingira, kusikia zaidi matatizo, kusikia zaidi changamoto kuliko kusikia sauti kutoka kwa Mungu. Na hii ni ishara kabisa kwamba ndani yako hakuna amani, ndani yako hakuna utulivu wa kiungu unaokupa sababu ya kufanya vitu vyote unavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani nikupe hichi kitu kiweze kukusaidia ya kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutunza amani ya Mungu kwenye maisha yako. Amani ya Mungu kwenye maisha yako inapokaa ndani yako, amani ya Mungu inapokaa ndani ya moyo wako, inakupa utulivu wa kufanya vitu vyote katika mapenzi ya Mungu. Kuna wakati fulani unakuwa una hasira, una hasira kwa sababu una utulivu wa kiungu ndani yako. Kila kinachokuja ndani yako unajisikia kukasirika. Kila kinachokuja kwenye maisha yako unajisikia kukata tamaa. Kila kinachokuja kwenye maisha yako unajisikia kutokusonga mbele. Kinachokuja kwenye maisha yako unakuwa ni rahisi rahisi, unakuwa ni mtu wa kukata tamaa, leo unaanguka, kesho tena unaanguka. Kwa nini? Kwa sababu hauna utulivu ndani yako. Kwa hiyo lazima ujifunze kulinda utulivu wa kimungu ndani yako. Biblia inasema hivi, linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako. Unapolinda moyo wako, unalinda na imani ambayo Mungu ameiweka ndani yako, ambayo imani hii inakuja kwa neno la Mungu linalokaa kwa wingi ndani yako. Neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yako, hauwezi kukosa utulivu wa kimungu. Kwa hiyo utulivu wa kiungu, ili amani ya Mungu kwenye maisha yetu, kwenye mioyo yetu, inakuja kutokana na neno la Mungu linavyokaa kwa wingi ndani yetu. Kwa kiasi cha neno la Mungu kukaa ndani yako ndio kiasi cha utulivu wa kimungu unaokaa ndani yako. Nitarudia tena ili uweze kunielewa. Kiasi cha neno la Mungu kukaa ndani yako ndio kiasi cha utulivu ambao utakao kuwa nao. Kwa hiyo ili niweze kuwa na utulivu wa kiungu, lazima niweze kukubali kuwa na neno la wingi kwa wingi ndani yangu. Lazima nikubali kuwa na neno la wingi kwa wingi ndani yangu ili niweze kuweza kutengeneza mazingira ya usalama wa moyo wangu. Usalama wa moyo wako upo katika neno peke yake.
Biblia inasema vizuri, inasema kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Dhambi inapokuja ni kwa ajili ya kukuondoa utulivu, utulivu ambao unaweza ukasababishwa kwa kufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo ewe unanitazama sasa hivi, ninajua pengine kuna mazingira fulani unapitia, matatizo fulani unakutana nayo, changamoto fulani unakutana nazo, kuna vitu vingi sana unakutana navyo kwenye maisha yako, lakini sikia nikwambie, matatizo yote ambayo mwanadamu anakutana nayo hayana lengo la kumweka katika utulivu wa Mungu. Yanamtoa katika utulivu wa Mungu, yanamtoa kwenye utulivu wa Mungu. Yanapokutoa kwenye utulivu wa Mungu moja kwa moja, ndio hiyo amani tunayoizungumzia. Kwa hiyo ili uweze kufanya vitu katika mapenzi ya Mungu, cha kwanza lazima ukubali kuweza kutunza utulivu wa Mungu ndani yako. Unautunzaje utulivu wa Mungu ndani yako? Unautunzaje amani ndani yako? Soma neno kwa wingi, na unaposoma neno kwa wingi ndani yako, automatically hata unakuwa una haja. Biblia inasema na haja zenu zijulikane mbele za Mungu. Maana yake neno linapokaa kwa wingi ndani yako, automatically hata shauku ya kuenda kuwasiliana na Mungu kwa njia ya maombi inaanza kutengenezeka, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakutoa katika hiyo disturbance ya maisha, katika hizo changamoto za maisha, katika huo mlolongo mzima wa magumu unayopitia, isipokuwa Mungu peke yake. Kwa hiyo ili uweze kutoka hapo katika mazingira unayokutana nayo, lazima ujifunze kwenda kwa yule ambaye ameshika mwelekeo wa maisha yako, yule ambaye ni kiongozi wa maisha yako, ambaye ndiye Yesu Kristo. Kwa hiyo kama yeye ndiye kiongozi wa maisha yako, lazima uweze kurudi kwake, na unarudi kwake kwa maombi, unarudi kwake kwa haja kwamba Mungu, kuna jambo moja mbili tatu linakutana nalo, natakiwa nifanye kitu gani, natakiwa niende kitu gani. Na lazima ujifunze kwamba wakati ambao unaenda mbele za Mungu, usiende tu mbele za Mungu kwa sababu una shida, kwa sababu una changamoto. Nenda mbele za Mungu hata kuna wakati ambao pengine kuna vitu vimeenda vizuri, kuna vitu pengine vimekaa vizuri, mwambie Mungu ninakushukuru. Unapokuwa ni mtu wa design hii, unakuwa unatengeneza msingi imara wa utulivu, kwa sababu yatakuja mema, utajua kabisa ni Mungu ameyaruhusu. Yatakuja na mabaya, utajua kabisa ni Mungu kayaruhusu. Tunajifunza zaidi sana kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, ambaye matatizo yalipokuja kutokana na utulivu ambao alikuwa nao wa kiungu ndani yake, aliweza kuyatenganisha mema na mabaya, na akajua kabisa kwamba haya mambo yote Mungu ameruhusu. Sikia kwamba unapofika kwenye hatua ya kujua kwamba kuna wakati fulani utakutana na mabaya, kuna wakati fulani utakutana na mazuri, lakini ni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, maana ndani yako iko amani. Maana utapita kwenye changamoto, lakini bado unakuwa una amani ndani yako. Unapita kwenye matatizo, bado unakuwa una amani ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu amani inapokaa ndani yako inakupa sababu ya kufanya vitu vyote katika mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni rahisi unapotoka nje ya mapenzi ya Mungu, ni kwa sababu amani ya kiungu haiko ndani yako, utulivu wa kiungu hauko ndani yako. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa na utulivu wa kiungu ndani yetu. Na ukisoma Biblia vizuri, wana Israeli ambapo wamefika mbele ya bahari ya Shamu, walipoona bahari ya Shamu, yale matatizo unayokutana nayo kama vile ambavyo Israeli walivyoiona bahari. Walipoona bahari, walipomwona na Farao anakuja, ndani yao wakaacha kuiona Kanani. Unapokosa utulivu wa kiungu ndani yako, utaacha kuiona hata yale maono ambayo Mungu amekupa. Wanaisraeli wanalia, wanamlilia Mungu, wanamwambia Mungu, wanamwambia Musa kwamba Misri kulikuwa kuna matatizo, ya kwamba Misri kulikuwa kuna makaburi, ya kwamba Misri mbona kule kulikuwa kuna sehemu ya kutuzika, ni bora ungetuacha tungefia kule, Farao bora angetuua kule, wanataka tufe hapa katikati ya bahari na bahari ikiwa mbele yetu. Kwa hiyo matatizo ambayo unayokuwa nayo, unayoyaona, ukikosa utulivu ndani yako, unaweza ukaona kana kwamba hayo matatizo yamekuja kukumaliza, lakini kumbe Mungu anayaruhusu ili kuja kujitwalia utukufu. Kwa hiyo utulivu wa kimungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yako, ili uweze kuyajua mapenzi ya Mungu na mapenzi ambayo ni ya kwako. Na ukishaweza kuitenganisha hivyo vitu viwili, mapenzi yako na mapenzi ya Mungu, utajua ni kitu gani uweze kukifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna umuhimu wa amani ya Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, maana huko ndo zinatoka chemichemi za uzima. Hizi chemichemi za uzima zinapokuwa ziko ndani yetu, hazitoki tu hizi chemichemi za uzima. Hizi chemichemi za uzima zinatokana na neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu. Hili neno la Mungu linapokaa kwa wingi ndani yetu, linatengeneza utulivu wa kiungu. Utulivu wa kiungu ambao unatengenezeka unasababisha tuweze kuona sababu, tupate sababu ya kufanya vitu vingi kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo kwamba matatizo unayopitia, changamoto unazopitia zisikutoe nje ya mapenzi ya Mungu, zisikufanye uanze kuona kana kwamba wewe ni mtu ambaye labda umeachwa na Mungu. Hapana, Mungu anakuona, na Mungu kusudi lake ni kwamba aweze kukufikisha pale ambapo anatamani ufike. Na ili uweze kufika mahali ambapo na Mungu anatamani ufike, linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, ili sasa amani ya Mungu inapokaa ndani yako, Kuwe kuna usalama. Biblia inasema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu. Maanake kinachohifadhi mioyo yetu ni ile amani ya Mungu iliyopita akili zetu, ni ile amani ya Mungu ambayo imepita uwezo wetu, amani ambayo inapokaa ndani yetu inatupa utulivu, na huu utulivu unatufanya tuweze kumsikia Mungu vizuri, kwa sababu mwanadamu anakutana na mazingira mengi yanayozungumza, ana sauti nyingi anazozisikia, lakini amani ya Mungu inapokaa ndani yako inakufanya uweze kusikia sauti ya Mungu katika namna ile ambayo inapaswa kusikia. Kwa hiyo matatizo, changamoto unazokutana nazo zisikufanye ukose ujione katika mazingira hayo, lakini moja kwa moja linda sana tu moyo wako. Hakikisha kwamba mazingira unayokutana nayo yaone tu katika yaweke kama ni ajenda ya ufalme. Mwambie Mungu, nakutana na hii changamoto lakini siwezi kutoka katika amani yako. Biblia inasema na amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Moja kwa moja unapofanya maamuzi yoyote, fanya maamuzi katika utulivu, kwa sababu Mungu moja kwa moja anatamani uweze kufanya maamuzi katika utulivu wake, ili uweze kupata sababu ya kuona kwa nini Mungu amekuita katika hiyo nafasi ambayo amekuita. Mimi niweza kuishia hapa. Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kunitazama. Mungu akutie nguvu katika kila jambo unalolifanya, kwa sababu lipo jambo ambalo Mungu anatamani kulifanya. Amani yako ni muhimu sana katika kila jambo. Usichukulie poa amani ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Linda sana amani yako. Kuwa mchoyo wa furaha yako. Usikubali amani yako iondolewe na matatizo na mazingira ya kawaida na mtu na watu na jambo lolote. Linda sana amani yako, kwa sababu amani yako ndio mtaji wa kesho yako, ndio mtaji wa ndoto zako, ndio mtaji wa maono ambayo unaelekea. Unaweza kufumba macho yako nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema yako. Asante kwa ajili ya somo zuri ambalo Mungu umetufundisha kwa habari ya amani. Najua Mungu yupo mtu ambaye anakutana na changamoto nyingi na mazingira mengi, lakini Bwana somo hili linaenda kumfanya akapate nguvu na kujua kwamba kuna umuhimu wa kulinda amani kwenye maisha yake. Mpe nguvu ya kulinda amani, mpe nguvu ya kulinda moyo wake, maana hapo ndiko zinatoka chemchemi za uzima. Uzima wa maisha yake, uzima wa maono yake, uzima wa huduma yake unatokana na vile ambavyo ana uwezo wa kulinda moyo wake, katika jina la Yesu. Nami Mungu, ile nguvu ya neno lako likakae kwa wingi ndani yake, ili likamwezesha katika kila mazingira anayokutana nayo, mazingira yote ambayo yatakuwa ni mazuri na mabaya, akaweze kuyatenganisha kupitia neno lako, katika jina la Yesu Bwana kushukuru, amen. Mungu akubariki sana.